Wikendi hii nchini Rwanda ilikuwa ni furaha kwa wapenzi wa michezo ya mpira wa kikapu basketball, ambapo kulifanyika fainali ya Basketball Africa League 2022 na ilihudhuriwa na viongozi mbalimbali yakiwemo mke wa rais wa Rwanda na vilevile mataifa mbalimbali yakiwa yamehudhuria fainali hiyo siku ya jana ndani ya BK Arena. Timu ya US Monastir kutoka Tunisia wakiwa wameshinda fainali hiyo ya Basketball Africa 2022 baada ya kuichapa timu ya Petro de Luanda ya kutoka Angola kwa ushindi wa pointi 83 ya 72. Nafasi ya tatu ikiwa imeshika timu ya Zamalek kutoka Misri baada ya kuichapa timu ya FAP kutoka Cameroon kwa ushindi wa pointi 97 ya 72. Nchi ya Rwanda ikiwa ndiyo imehost michezo ya quarter final, semi final na finali ya jana kupitia mkataba wa miaka mitatu ambao The Ball wameusaini na nchi ya Rwanda mwaka wa 2021 mpaka mwaka wa 2023 kupitia kampeni ya Visit Rwanda, kuwa watakuwa wakihost finali hizo za quarter final, semi final na finali za michezo hiyo, ambapo michezo hiyo inaanzia nchini Senegal, inatoka Senegal inaenda Cairo na kutoka Cairo na kuelekea nchini Rwanda kwa ajili ya fainali za michezo hiyo. Vile vile nchi ya Rwanda si kuhost pekee michezo hiyo, wakiwa kila mwaka wana timu yao ambayo inawakilisha, ambapo mwaka jana waliwakilishwa na timu ya Patriot, mwaka huu wakiwa wamewakilishwa timu ya Reg ambayo imetoka mapema baada ya kuchapwa na Fab ya Cameroon, wakawa wameaga mashindano hayo. Vile vile upande wa burudani, wasanii kama Kivumbi King, Mike Kayihura wamehusika katika kutoa burudani, na vile vile ndani ya BK Arena kulikuwa kukisikika nyimbo mbalimbali, na waliokuwa wakisimamia kuzicheza nyimbo hizo ni pamoja na DJ Marno, DJ Charlie pamoja na DJ Toxic. Ilikuwa ni furaha kwa wapenzi wa michezo ya kikapu, na vile vile nchi ya Rwanda imewapokea wageni kutoka mataifa mbalimbali Afrika ambao wamekuja kuhudhuria fainali hizo za Basketball Africa League za mwaka huu wa 2022, ambapo timu ya US Monastir ndio waliobeba kombe baada ya kuichapa Petro de Luanda kwa ushindi wa pointi 83 ya 72.